Ndugu zangu, mimi nawaomba sana tuendelee kuwa na imani na serikali yetu, tuendelee kuwa na imani na chama chetu, na sisi tuliomo ndani ya serikali ambao nyie ndo mmetupa sisi ajira ya kuwatumikia. Kwa hiyo sisi ni watumishi wenu, tunawaahidi hatutawaangusha. Na ndio maana mpo na mkuu wa wilaya kila siku, mpo na mkuu wa mkoa, mpo na rasi, mpo na mkurugenzi, mpo na viongozi wote wako hapa kwa ajili ya kuwasikiliza na kutatua changamoto na kusimamia maendeleo ambayo wote tumewaahidi tutaendelea kuyaleta. Lakini niendelee kuwasisitiza, amani yetu ndiyo maisha yetu, ndugu zangu. Hakuna kitu tunaweza tukajivunia kama amani yetu. Tukiwa na amani ndio tunafanya maendeleo. Mama amesema pale, mmehangaika kufanya kazi kubeba, lakini na baadaye serikali imeweka mkono hapo, majengo yamekuwa mazuri. Tunakaa tunacheka, mnaniimbia hapa shikamoo marahaba, shikamoo marahaba, ndo raha ya amani yenyewe, si ndio hivyo? Tusirubunike, tusikubali. Kama mna changamoto, mwiteni mkuu wa wilaya, mwiteni mkurugenzi, mwiteni diwani, mkalisheni hapa tuzungumze, si ndio hivyo jamani? Hey, wala sisi na nyie hatuwezi kutarafikiana. Tumeishi vizuri kwa mshikamano mkubwa, serikali inayowajali wananchi wake. Kwa na sisi tunaendelea kuwasisitiza tuishi vile vile tulivyozoea siku zote. Mkiwa mna changamoto mnatueleza, na sisi kwa sababu nyie ndio mmetupa mamlaka na madaraka, tutawasikia kwa unyenyekevu mkubwa na tutaendelea kutatua changamoto zenu.